Tumalizie kwa kunijibu.
Umetisha sana mwanasheria.
Tumalizie kwa kujibu swali langu. Mugalu anaweza kuwa sehemu ya kikosi chako msimu ujao kama unakuwa sehemu ya Pablo. Kwa kifupi.
Nimesikia kuna mshambuliaji anasajiliwa. Nategemea kupata za ndani kutoka kwa Keapo kuhusu Moses Phiri.
Farhan, tumpe kazi.
In fact kama Moses Phiri atasajiliwa lazima
Tumpe kazi.
Ni done deal. Yaani yule anasubiri ni kutangazwa.
ni done. Sisi nilikwambia Priska.
Moses vile.
Priska, si nilikwambia
Moses Phiri
Kwa sasa huo Mugalu tunampa milango. Tunamfungulia kati ya Mugalu na
yani hapo kuna
kati ya Mugalu, kati ya hawa watatu sasa, Mugalu, Boko na Kagere, kwangu mimi
Kagere. Boko huyu anahitaji kurudi nyumbani.
anarudi.
Kwa mujibu wa taarifa za ndani.
Medi, unajua shida ni kwamba akiachwa tu kuna timu inamchukua. Yaani haraka mno.
Hapa Bongo.
Sasa shida ni kwamba watu wanajaribu kupiga hesabu. Unajua?
Kwa kwangu Medi anabaki kwa sababu amekuwa na performance na msimu huu akifua.
Na ndio nimekwambia akiachwa tu watu wanamchukua.
Kuna watu wametega mahali.
Ila Phiri done deal atakuwepo.
Sawa. Ukitazama maoni mengi ya wadau na washabiki wa timu wanasema aachwe, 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 asajiliwe mwingine. Wapo wanaotamani apewe nafasi zaidi. Ukiwa sehemu ya Pablo ambaye pengine atakamilisha na kupeleka ripoti kwenye bodi ya wakurugenzi, ungemuona Mugalu sehemu ya kikosi chako msimu ujao?
Mugalu ni mchezaji mkubwa, aliwahi kuwa mfungaji bora ligi kuu Zambia mwaka 2017 15 kama sikosei, between hapo akiwa na magoli 25, lakini miongoni mwa wachezaji ambao utakumbuka klabu yake ilikuwa inamuuza almost bilioni 1, walikuwa wanasema ilikuwa milioni 1, $1 million kwa pale Zambia.
Ndio.
Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji wakubwa sana, na wakati ule hata mzee Magori atakumbuka aliwahi kumfuata 2017 akaambiwa, wewe huyu mchezaji huwezi kumnunua, lakini majeraha hayajawahi kuwa salama kwake. Pengine tunaweza tukawa tumemwona hivi karibuni amekuwa akikumbwa na majeraha, lakini ameanza kukumbwa na majeraha tokea akiwa Zambia, na msimu wake wa mwisho anakuja Tanzania alikuwa amecheza mechi chache tu kwenye msimu wa Zambia, ndio maana ilikuwa rahisi kwa Simba hata kumpata. Kwa hiyo ni mshambuliaji wa profile kubwa, lakini umri pia umekuwa ukimtupa mkono, unganisha na majeraha pia umekuwa ukimtupa mkono. Nadhani changamoto kinachoendelea hivi sasa si kwamba watu hawaamini uwezo wa Mugalu. Changamoto iliyopo ni Simba na washambuliaji watatu ambao wana miaka 30 plus, alafu wawili wamekuwa hawana consistency, kwa maana ya mmoja amekuwa na injury sana, lakini mwingine ni John Bocco ambaye hivi karibuni hajawa katika kiwango chake. Ni sehemu ya mwanadamu yoyote ambaye anafanya kazi katika idara yoyote, kuna wakati mambo huwa yatakwenda tofauti ambavyo wanatarajia. Kuna wakati mpira unamkataa kabisa John Bocco, ana press, anafanya kila kitu kwa usahihi, lakini mwisho wa siku outcome inakuwa negative. Kwa hiyo kwangu mimi na hiyo na binafsi nafikiri kama Simba inataka kuprogress zaidi katika misimu inayokuja, miongoni mwa washambuliaji hawa watatu kuna umuhimu wa mmoja kuondoka na kumpisha mshambuliaji mwingine kijana ambaye pengine watamtengeneza kuja kuwa John Bocco wa baadaye. Umemwona mtu kama Dennis Kibu, umeona hiyo comment Priska ambayo imesema ni mchezaji wa kawaida. For me yes, ni mchezaji wa kawaida. Is not a star. Ni mchezaji ambaye alikuwa ameonyesha ni promising akiwa Mbeya City. Unajua huwezi kutoka Mbeya City ukiwa promising alafu moja kwa moja ukaja Simba ukawa star. Lazima Simba kutengeneze wewe kuwa star, kwa sababu Tanzania kwa profile ya wachezaji walioko, wachezaji wa timu ndogo waliosalia wengi wakija Simba watatengenezwa kuwa mastaa. Hawatoingia moja kwa moja kwenye mfumo wa Simba kuwa mastaa. Na wachezaji wachache sana kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao Simba nayo. Kwa maana ya kwamba kwa haraka haraka Priska nikikwambia nitajie wachezaji wa timu ndogo ligi kuu ya Tanzania kwa timu za madaraja ya kati ambaye utamtoa moja kwa moja kwenye klabu yake na kuja kumhakikishia namba klabu ya Simba, utapata tabu sana.
Ni ngumu.
Lakini Simba inaweza ikamchukua kijana kutoka timu ndogo ambaye ameonyesha ana potential, inamleta kwenye timu kubwa, na katika kipindi hiko ambacho ana struggle, timu inapaswa kumvumilia. Kwa kwangu mimi Dennis Kibu ni kweli ni mchezaji wa kawaida ambaye Simba inapaswa kumfanya kuwa star. Sometimes it happens kwenye football. Mchezaji anatengenezwa na kuwa mchezaji mkubwa. Hata kama nyie ukubwa wake hamkuona, wao wanaweza kumfanya akawa mkubwa kutokana na profile ya wachezaji anakwenda kucheza nao. Nikupe mfano mrahisi Priska.
Ndio.
Msimu uliopita wakati Bakari Mwamnyeto anakwenda Yanga, watu walikuwa wanamuona Bakari Mwamnyeto ni star, lakini watu ambao walikuwa na jicho la tofauti walikuwa wanamuona Bakari Mwamnyeto kama ana potential. Msimu ule watu waliomuona Bakari Mwamnyeto ni star walimuona kama ameflop.
Lakini watu ambao walimuona Bakari Mwamnyeto kama ni potential waliamini kuna kitu ambacho kinahitajika kwa Bakari Mwamnyeto. Mwamnyeto msimu anacheza na Dickson Job, anacheza na Yannick Bangala, pembeni yuko Shabani Juma, kushoto sometimes anakuwepo Kibwana au mwingine. Umeona changing ya, I mean, namna ambavyo Bakari amebadilika. Anapiga pass, anatengeneza build up ya timu, anatulia, anaokoa kwa uangalifu, anasogea, anatoa maelekezo kwa wachezaji wenzake.
Anasogea.
Kwa sababu gani? Kwa sababu waliomzunguka wamemwambukiza ustar, wamemwambukiza confidence. Ndio kitu ambacho pia Dennis Kibu, klabu ya Simba inapaswa kumwambukiza Dennis Kibu, kwanza kwenye first touch yake, lakini second kwenye finishing yake. Ndio vitu vikubwa ambavyo unaona kwa Dennis Kibu vimekuwa vikisumbua. Mengine kwa maana dribbling is cool, anaweza kushoot, ana energy, ana pace, fitness yake si mbaya. Issue ni kwenye first touch na second touch, na hivi vitu kihamu kwenye football ukienda wanakuambia kuna vitu viwili vya muhimu katika maisha ya mchezaji. Cha kwanza ni kupokea mpira, cha pili ni kuachia mpira. Si mpira unafanya nao nini baada ya kupokea.
Na kiukweli kuna elimu ambayo nimeipata. Priva ame make sense sana kuhusiana na mtazamo unapokuwa nao wa mchezaji.
Ndio.
Yaani unapomsaini mchezaji kuna makundi mawili. Yaani mwingine anaona huyu sasa star, anabidi akaoneshe, mwingine anakuambia hapana, huyu atatumika for future. Yaani huyu sasa hivi hata akikosea hakuna shida.
Sawa.
Ila tu kuna muda atakuja ataclick. Mwamnyeto kama viongozi wa Yanga wangeibeba ile pressure kwamba huyu star, leo hii Mwamnyeto ungemkuta benchi.
Yeah.
Lakini kwamba okay, amekuja ametoka Coast, bado siku moja atakuja kuwa mzuri. Ndio kitu ambacho wamejaribu kufanya. Ndio kama ambavyo Kibu amesema. Priva amejibu shortly, lakini ime make sense sana. Nafikiri hata aliyetoa maoni anaweza akawa amepata kitu.
Akawa amepata kitu.